God chastisement. For whom the Lord loveth, he chasteneth. Naam, Bwana Yesu asifiwe mpendwa katika Bwana. Karibu tena siku ya leo. Tunakwenda kujibu swali baada ya kuwa tumejibu swali lililouliza kwamba je, dhambi inaweza ikaondoa wokovu ulioko kwa mtu kama mtu amempokea Kristo Yesu, halafu ile dhambi inaweza ikaondoa ule wokovu? Jibu tukaona ni hapana, kwa sababu kama dhambi haikuweza kushinda wokovu, kuishinda neema ya Mungu, hivyo haiwezi kuondoa wokovu. Sasa je, swali likazaliwa jingine kwamba je, mwalimu, kwa hivyo dhambi haina madhara yoyote kwa mwanadamu? Dhambi haina ubaya wote mbele za Mungu? Oh, nakwenda kujibu swali hili kwa kutumia Biblia. Nadhani tutaangalia vitu kadha wa kadha, kama vitu vitano tu vya msingi sana vya kuviangalia. Msingi wetu mkubwa, tuende kwenye kitabu kwanza cha Waefeso. Waefeso pale 2 ukisoma mstari wa 10, ukianzia mstari wa 8 anaelezea mlongo mzuri sana. Anasema hivi: basi tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, wala si kwa nafsi zetu, bali ni kipawa cha nani? Cha Mungu. Ni zawadi kutoka kwa Mungu, wokovu, na ni neema, ni ubure kutoka kwa Mungu. Anasema hivi, wala si kwa matendo yetu, na mtu awe yote asije akajisifu, mstari wa 9. Alafu mstari wa 10 anasema hivi, maana sisi tu kazi ya Mungu, sisi tu kazi, mimi nawe tuwe muamini Kristo tu kazi ya Mungu. Na ambao unataka kumwamini Kristo, ukishaingia katika ile raha, wote sisi tuingia tu kazi ya Mungu. Na Mungu alituumba ili tukapate kutenda matendo mema. Hiyo ndio kusudi Mungu. Mungu alituumba ili tukapate kutenda matendo mema kama Mungu alivyo, nasi tuende kama Mungu alivyo, kama Kristo alivyo, nasi tuende katika Kristo alivyo. Lakini pia kusoma kitabu cha Tito kule 3 anazungumza pia jambo la namna hiyo. Soma pale kuanzia mstari wa 8 mpaka mstari ule wa 9. Anasema kwamba matendo mema yana faida kwa watu. Kwa hiyo sasa kama tumeumbwa tutende matendo mema, na dhambi haina dhambi haiwezi kuondoa wokovu, ila dhambi ina madhara tena makubwa sana sana. Dhambi ni kifo, kwa maana anasema katika Warumi ile 6 kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Hivyo dhambi ina madhara, dhambi ina madhara. Sasa kama dhambi ina madhara na mauti yetu akiwa ni Kristo Yesu, Kristo Yesu akafa, katika yeye sisi tunaamini kwamba nasi tunaingia katika utukufu. Tutaenda kuangalia vitu vyote hivi, mauti ya Kristo na mambo mengine mengi. Sasa naomba tudili kwanza kwa siku ya leo na hapa kwenye hii madhara ya dhambi, madhara ya dhambi kwa Mkristo, kwa mtu aliyemwamini Kristo. Baada ya kwamba tumeona kwamba dhambi, kwa kuangalia hivi tukasema dhambi kwamba haina madhara inakuwa ni uongo, lakini dhambi ina madhara. Na majibu ya kwamba dhambi haiwezi kuondoa wokovu haimaanishi kwamba dhambi haina madhara. Dhambi haiwezi kuondoa wokovu, kwa sababu ukisema dhambi inaondoa wokovu, maana yake uwezo wa Kristo, damu ya Kristo haina nguvu ya kuondoa nini? Ya kuondoa dhambi, na kitu ambacho sio cha kweli. Sasa twende tukaangalie madhara ya dhambi. Dhara ya kwanza la dhambi kabisa, utapigwa na Mungu. Mpendwa, nadhani kule niliongea vizuri sana wakati nafundisha kile kitabu cha Samueli wa pili 7 kuanzia mstari wa 13 mpaka 16, lakini pia Zaburi ya 89 mstari kuanzia ule wa 27 mpaka wa 36 kule. Na tunaona Mungu anapiga, anaadhibu. Amina. Mungu anaadhibu, anasema nitakupiga kwa fimbo za wanadamu, lakini fadhili zangu hazitamuondoka. Fadhili zangu hazitaondoka kwa Daudi. Fadhili zangu hazitaondoka katika kiti cha enzi milele kwa watoto wake wote. Kwa hiyo dhambi ina madhara. Dhambi sio njema. Na hii haitufanyi kwamba tuache kuhubiri kwamba salvation is bigger than a sin. Hapana, hicho kitu hapana. Wokovu ni mkuu kuliko dhambi. Kwa hivyo dhambi haiwezi kuushinda wokovu. Lakini dhambi inakuletea madhara hayo. Kwanza utapigwa na Mungu. Kitu cha pili, hautafurahia matunda ya neema. Hauwezi kufurahia matunda ya neema. Utakuwa ni mtu umekaa, mtu yani huwezi kujua ule uzuri wa kuwa katika Kristo. Huwezi kujua ile raha kuwa katika Kristo. Katika Galatia 3 mstari ule wa 4 anasema hivi, mmepatikana na mateso makubwa namna hii bure, ikiwa ni bure kweli. Amina. Hapa alikuwa anazungumza watu ambao wa Galatia walikuwa na spidi katika roho, sasa wanataka kukamilishwa katika mwili. Sasa anaambia katika huko mmepatikana na mateso makubwa namna hii bure, ikiwa ni bure kweli. Kwa nini? Kwa sababu gani? Kwa sababu hautafurahia ile raha ya wokovu. Utakuwa unatamani ufanye vitu, unafanya hivi kwa sababu ya dhambi. Dhambi ikiwa imekaa kwako, haikupi raha ya ile neema ambayo unayo. Amina. Wokovu unao lakini huusikii.
ndani ya moyo wako. Amina. Jambo la pili, hutapata baraka binafsi kabisa. Kwa nini hutapata baraka binafsi? Dhambi inasababisha mara nyingi sana huwa ina block zile blessing. Kumbuka baraka zinavyokuja kwenye maisha yako huwa zinalenga watu wengi. Millions of people, thousands of people, hundreds of people, watu mamia, watu maelfu walioko nyuma yako, walioko pembeni yako. Kwa hiyo ndio maana unavyofanikiwa huwa haufanikiwi peke yako, huwa kuna watu wanakuja, unaenda nao katika ule utukufu wote. Kwa hivyo ukiwa katika hali ya dhambi hutapata hizo baraka. Wagalatia 6 mstari wa 9 anasema tusichoke kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Oh my God. Tusichoke kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia nini? Roho. Amina. Kwa ukitenda mema utavuna mema, ukitenda mabaya utavuna mabaya. Kwa lazima kuna adhabu na yale mambo yote magumu yatakukuta. Lakini pia madhambi inapelekea kukosa taji. Amina, kukosa taji. Amina. Anasema katika kitabu cha Korintho kwamba kila kazi ya mtu itapimwa ni ya namna gani, kama ni ya manyasi, kama ni ya udongo, kama ni ya dhahabu, kama ni ya nini, kama ni ya mti, ikiteketea hiyo kazi mtu mwenyewe ataokolewa. Na anasema lakini ni kama kwa neema. Amina. Lakini ni kama kwa neema. Kwa hiyo mtu hatapata reward, hatapata tunu mbele za Mungu. Kwa madhara ya dhambi yatakufanya usipate tunu, usipate utukufu mbele za nani? Mbele za Mungu. Lakini pia madhara mengine ya dhambi na dhara yetu la mwisho, dhambi inapelekea mtu anakuwa mtumwa. Yaani mtu unakuwa una umwana wa Mungu lakini huna ule, unaingia katika hali ya utumwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu unakuwa unaenda, yaani unahangaishwa, unafanya vitu kwa kutumia nguvu nyingi, kwa kutumia mambo mengi, kwa kutumia vitu vingi, unakuwa kama mtumwa, unachoka, unapigika kweli kweli kwa sababu ya dhambi. Inakufanya unapungua ule utukufu wote hauonekani. Amina. Lakini upo. Amina. Kwa hiyo inakufanyia hivyo, ndio madhara hayo ya dhambi. Kusoma kitabu kile cha Wagalatia 4 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 3 anasema hivi: lakini ninasema ya kuwa mrithi wakati wowote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa. Umesikia hilo jambo? Mrithi hawapo mtoto hana tofauti na mtumwa. Yaani ukiwa mrithi alafu ukawa ni mtoto, maana yake uko kwenye dhambi. Amina. Huyu mtu ameokoka lakini upo kwenye dhambi. Huyu mtu anakuwa ni mtumwa, hana tofauti na mtumwa. Angawa ni bwana wa yote, ingawa amepewa authority, amepewa mandate everything, amepewa utawala wa kila kitu, amepewa mamlaka na amri na uwezo wa kila kitu. Baada ya kumwamini Kristo Yesu unaingia katika hiyo. Tazama ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu. Unaingia kwenye ile level ya wana wa Mungu. Sasa ile inaondoka yote. Amina. Hautakuwa unaisikia kwa sababu unakuwa mtumwa, kwa sababu ni mtoto, hujui kuicontrol, hujui kuimaster, hujui kuenjoy katika Kristo. Amina. Mbili anasema hivi, bali yu chini ya wakili, chini ya mawakili na watunzi wakati uliokwisha kuamriwa na Baba. Kwa hata wakati uliokwisha kuamriwa na nani? Na Baba. Yuko chini ya hao mawakili. Mstari wa 3 anasema hivi, kadhalika na sisi tulipokuwa watoto tulikuwa tukitumikishwa na kawaida za kwanza za dunia. Oh my God, ana make clarification hapa. Hata sisi tulipokuwa watoto tulikuwa tukitumikishwa na kawaida za kwanza za nini? Za dunia. Amina. Kwa hiyo katika hali ya utoto, hali ile kawaida za kwanza za dunia bado zilikuwa uzinzi, uongo, ulevi, vitu vingi vinakuwepo humo ndani. Kwa hiyo ni utoto, unakuwa uko chini. Amina. Uko chini. Kwa hiyo mwisho wa siku utakuwa kama mtumwa. Hiyo ni madhara ya dhambi. Dhambi inakufanya uwe mtumwa. Nataka tukazie jambo hilo katika kile kitabu cha Korintho wa kwanza ile sura ya 3 ile mstari wa kwanza mpaka wa 3 anasema hivi: lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama watu wenye tabia ya rohoni, bali kama watu wenye tabia ya mwilini, kama watoto wachanga katika Kristo, kama watoto wachanga katika Kristo, wenye maarifa machache. Ndio maana bado ile dhambi nini zinakuwepo. Anasema hivi, naliwanywesha maziwa, sikuwalisha chakula, kwa kuwa mlikuwa hamkukiweza, naam hata sasa hamkiwezi. Kwa nini? Sababu ni hii, kwa maana hata sasa ninyi ni watu wa tabia mwilini. Maana ikiwa kwenu kuna husuda na fitina, je, si watu wa tabia mwilini ninyi tena mmenenda kwa jinsi ya kibinadamu? Kwa mnaenda katika jinsi ya kibinadamu, wala si katika jinsi ile ya kiungu. Hivyo hayo ndio madhara ya dhambi. Dhambi unapigwa na Mungu, unapata God chastisement, unapata hicho kipigo. Dhambi inakupelekea uwe mtumwa. Dhambi inakupelekea usifurahie wokovu. Dhambi inakupelekea usipate zile baraka zako binafsi na jamii yako. Dhambi inakupelekea uwe na hali ngumu, uwe na ukose yale matunda ya neema, ushinde kuijua ile neema vizuri. Dhambi inafanya mambo hayo yote. Kwa hivyo dhambi ni mbaya, dhambi haifai. Kristo Yesu alikuja kuiondoa dhambi, kwa sababu dhambi ilikuwa ni mbaya. Dhambi ileta magonjwa, dhambi ileta mauti, dhambi ikaleta vitu vyote. Dhambi, mshahara wa dhambi mpendwa, ni mauti. Hivyo dhambi haiwezi kuondoa wokovu, bali dhambi ina madhara. Dhambi itakuletea mambo mabaya kwenye maisha yako. Dhambi itakufanya usifurahi kama umeokoka. Dhambi itakufanya usifurahi, usijue kama wewe ni mwana wa Mungu. Mpendwa katika Bwana, natumaini somo hili limekuwa ni la baraka kwako na tumejibu swali lililoulizwa kwa habari ya kwamba mtumishi, kama dhambi haiwezi kuondoa wokovu, kwa hivyo unataka kusema dhambi haina madhara? Hapana, jibu limekuja ni kwamba dhambi ina madhara na tumeyaona madhara hayo matano. Mpendwa katika Bwana, kama hujasubscribe usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare na watu wengine ili waweze kupata kujifunza video zote zitakazokuwa zikiupload mahali hapa. Na pia kama una swali lolote usisite kuuliza. Neema yake Mungu iwe pamoja nawe, nikutakie siku njema. Shalom, shalom.